Twamtegemea, mwambie Bwana kwamba wamtegemea, matatizo yako Yesu atayamaliza. Hakuna mwingine mwenye nguvu kama Yesu, mponya wa watu, sote twamtegemea.
Amen. Mnasalimia sana wanakwaya na Mario da Silva kutoka pale Mozambiki, Msumbiji.
Amen, amen.
Mchungaji yuko pale anabarikiwa sana na huduma. Asante mchungaji kwa kuwa pamoja nasi. Usiondoke mwanzo mpaka mwisho wa ratiba yetu ya siku ya leo. Mwalimu Muhenga, karibu sana useme na waimbaji.
Mimi naomba niseme na waimbaji. Tumeimba wimbo mmoja wa mwisho kwamba tunamtegemea nani? Hata kwa kuimba kwetu, ndugu wasikilizaji na watazamaji, tunamtegemea Yesu. Uimbaji huu kama mnavyowaona waimbaji wenzangu hapa, ni kweli ni mahubiri tosha kabisa. Ukifuatilia mistari pamoja na maneno na ujumbe moja kwa moja, unaweza ukaona kweli hapa panastahili kupokea Roho Mtakatifu. Kama kuna jambo ambalo mtu yuko katika kupungukiwa, Bwana atatubariki na hayo. Niombe wanakwaya wenzangu, ni kipindi labda mpate hewa kidogo, kama hutakuwa na neno la kusema, kijana mwakilishi,
Mimi leo niko nje ya TV.
hebu niambie.
Ninawaona tu mlio ndani ya TV.
Sawa.
Aisee, imependeza. Asante sana kwa William Mgweno, anasema nawaona tu. Hongereni sana na najihisi niko Mwanza. Pokeeni sasa makofi jamani.
Hebu piga makofi basi. Hongera.
William Mgweno, asante sana kwa message yako tumeipata. Maria Alfredo ameweka dole hivi. Mpeni na nyinyi dole. Amen, pokea dole, tuko sawa. Lakini hakuchoka tena, akawapa makofi ya emoji. Mpeni makofi. Asante, asante, asante. Unatizama Jana na Leo kutoka hapa MCC. Waimbaji leo wataimba kweli. Hawa ndio wadhamini wa TV online service hii. Hawa ndio wanahusika. Kwa hiyo leo watapata nafasi nyingi sana za kuimba. Tunakuandaa tu wewe unatutazama na kutufuatilia. Tunahitaji, mahitaji ni mengi katika huduma hii kukufikia wewe popote ulipo. Lakini mimi najihisi kuingia ndani ya TV.
Hebu ingia ndani, usijifiche. Unaogopa nini? Hebu onekana mbele ya watazamaji.
Hapa safi, mnaniona sasa. Mimi ndio Musa Njosa the Big One wa MCC. Niko na kijana mwenzangu.
Mwakilishi wa vijana.
Wewe kijana wa zamani bwana. Ni kijana leo nakupeleka kweli.
Twende kazi.
Sawa, tuko tuna ombi moja, tuna kipindi chetu cha matoleo sasa tunaelekea. Wewe ulio huko unaweza ukatusaidia kuchanga chochote kwa ajili ya sadaka ya Bwana ili kusapoti huduma hii iendelee kufika mbali zaidi. Kumbuka tunayo online tunafanya sasa, lakini tunafanya kwenye majukwaa mengine katika mikutano mbalimbali. Kama mwaka huu Mungu akipenda, tutakuwa Diocese ya Geita katika pastorate ya Nyehunge. Tunahitaji kupeleka injili hii, lakini hata hii nayo tu ina gharama zake ambazo kwaya imedhamini kwa muda mrefu na bado inaendelea kufanya. Na wewe sasa hivi husika kutusapoti ili huduma iendelee. Ambaye hajatuona leo atatuona kesho kwa mchango wako. Utakaofika wakati wa sadaka, unaweza kutuchangia kwa namba yangu ya M-Pesa. Mimi kama Musa inakwendaje mzee? Ni 0759 19 08 95. Jina itakupa ni Musa Njosa. Narudia tena kwa utaratibu. 0759 19 08 95. Muhenga.
Niongezee pale ametaja kwamba kataja Musa Njosa. Musa Njosa ndio katibu wetu wa kwaya kuu ya Makongoro. Kwa hiyo utakapokuwa umewasilisha kama jinsi Mungu atakavyokugusa, utakuwa umepitisha katika ile njia sahihi na itafika, na kweli kikundi kitabarikiwa kwa ajili ya pesa yako au msaada utakaotoa. Ni katibu wetu wa kwaya kuu ya Makongoro.
Amen. Tuko na Mr. Jericho, tunasaidiana naye tunapokuwa katika watu wakuoni, hawakuoni wote watazamaji pale. Huyu ni Mr. Jericho, mmekuwa mkimsikia tunapokuwa katika mikutano ya ndani au ibada za ndani, anachombeza kama mtangazaji mwenzangu Mr. Yombo Kelvas. Mr. Jericho, sauti yako haijasikika.
Ndio. Umetoka Jeriko.
We. Asante, huyu ndo Mr.
Asante sana, asante sana.
Jericho. Asante. Tunao wengi watenda kazi. Basi tunaomba support yako sana sana, mtumishi wa Mungu. Basi kabla wanakuwa hawajaenda kutulia na kupumzika kidogo, Watupe wimbo Mr. Jericho. Ndio. Asante.